Jambo mpendwa msikilizaji, popote ulipo, natumai hali njema. Ni msimu wa Pasaka na wengi tunajua kwamba msimu kama huu ni wakati ambapo tunakumbuka kifo na vilevile kufufuka kwake Yesu Kristo. Karibu ni kupashe mengi zaidi katika kipindi chetu hii leo. Mie ni Victor Mandala. Mara nyingi tumejua kwamba kufa kwake Yesu Kristo, machungu aliyoyapitia ni kutokana na yale matamshi ama maneno saba aliyoyasema ya mwisho kabla ya kufariki kwake. Lakini si hayo tu, mara nyingi hatukumbuki kwamba Yesu Kristo kama mwanadamu alivyozaliwa kama wewe na mimi, alipitia machungu ya kiasili, yani physical suffering kama mimi na wewe. Na ningependa leo tupate kuangalia hatua baada nyingine kuhusiana na vile alivyopata kuumia haswa kimwili, ukikumbuka kwamba alichapwa mijeledi, alivalishwa taji la miiba, kubeba msalaba ambao ulikuwa mzito sana na pia kupigwa misumari. Je, unajua huo msalaba ambao aliubeba ulikuwa na kilo ngapi? Nitakuwa nakufahamisha mengi, karibu tuandamane pamoja. Tunaporudi pale nyuma kidogo, utakumbuka kwamba babake Yesu Kristo ambaye basi alikuwa ni kama babake humu ulimwenguni aliyekuwa akimlea alikuwa ni seremala. Na utapata kwamba carpenter si mtu ambaye ana hela nyingi. Kwa hivyo kwa kawaida utapata kwamba Yesu Kristo hakuwa ameishi maisha ya kifahari sana. Na kulingana kuwaza kwangu nikawa nafikiria kwamba Mungu alikuwa anamwandaa kwa ajili ya yale ambayo atakumbana nayo, ili asikuwa amezoea maisha rahisi, maisha mepesi tu, alafu akumbana na mambo mazito. Maana kuja kwake humu ulimwenguni kulikuwa ni kuja ili kupitia matatizo hayo ili kutufanya sisi kama wanadamu tuwe huru. Lakini ole wako ambaye baada ya Yesu kupitia hayo yote bado ungali kwenye dhambi, bado ungali haujaokoka. Ole wako, maana saa yaja ambayo utatamani hili neno hutaliona. Ilipowadia siku ya Alhamisi jioni kuamkia Ijumaa ile ya Good Friday, na vile vile pia hiyo Ijumaa asubuhi, utapata kwamba Yesu alipitia, kwa Kiingereza inaitwa emotional stress. Kwa nini niseme hivyo? Kwa sababu tunamwona vile alitengwa pamoja na wale wanafunzi wake, familia yake imekaa kando, amebaki peke yake katika kule kutengwa. Na nataka ufikirie vizuri kwamba yeye mwenyewe alijua kile kitamfanyikia, na akawa basi anafikiria vile atatendewa, vile atadhihakiwa, vile atadharauliwa mbele ya watu. Na si hayo tu, akifikiria vile tena ataenda kusulubishwa. Ikawa ni jambo la uchungu sana kwake. Hadi ukitazama unapata kwamba kwa Biblia hadi akatokwa na machozi ya damu. Na kulingana na wataalamu, wajuzi, madaktari, wanasema kwamba hali hii ya kutokwa na damu, machozi ya damu, ni hali ijulikanayo kwa kisayansi kama hematidrosis ama ukipenda hemihidrosis, hali ambapo mishipa ya damu pamoja na ngozi huwa nyepesi sana na kukatika katika, kisha kusababisha damu na jasho kuchanganyikana. Hivyo basi mtu akitokwa na jasho anatokwa na jasho iliyo na damu ndani mwake. Na hiyo ndio hali Yesu aliyokuwa akipitia. Na hali hii hutokana na machungu mengi. Ukiwa na hali ya stress nyingi kwa mwili husababisha hali kama hiyo. Na hakuna mtu ambaye nimeshaimsikia, si wengi ambao basi hupitia hali kama hii, ambapo basi utapata kwamba anatokwa na jasho la machozi na jasho la damu. Si wengi. Si hayo tu mpendwa msikilizaji, nataka nikujuze, nikwambia tutaingia kindani. Vile vile ilipowadia wa asubuhi ya Good Friday, ile ambayo tunaadhimisha kusulubishwa kwake, utapata kwamba usiku wa kuamkia hiyo Good Friday Yesu hakulala. Maana alikuwa anaomba akiangalia wenye wako nao hawamsaidii, hawaelewi ni nini itatokea, kwa hivyo hawamsaidii. Yeye anang'ang'ana akiomba, anaambia Bwana, ikiwezekana kikombe hiki niepuke. Maana alikuwa anajua, anasikia uchungu wa kile ambacho anaenda kupitia, lakini wala alikuwa nao hawakuelewa, na hivyo basi hakulala. Vile vile kiamsha kinywa ama breakfast hakuipata, maana yaliyokuwa mbele yake yalikuwa mazito hata angekumbuka. Isitoshe pia alikuwa na uchovu mwingi baada ya kutembea more than 2.5 miles. Ukiangalia vizuri utapata kwamba alipokaribia kusulubiwa pale alikuwa anatupwa huku na kule, anateswa, anafanyiwa kila dhihaka. Na tunapoachana na hayo utapata kwamba msalaba aliyoubeba Yesu Kristo, huo msalaba peke yake ulikuwa ni kilo 34 hadi 57, na aliubeba mabegani mwake Akiwa mdhaifu baada ya kupoteza damu nyingi na pia kwa uchungu mwingi, pamoja na yale mawazo, mafikira aliyokuwa nayo mengi, emotional stress aliyokuwa nayo. Hivyo basi ikawa ni uzito mkubwa sana. Utakumbuka kwamba katika maandiko ama Biblia imeandikwa kwamba alianguka chini mara kadhaa hadi ikafika mahali Simoni wa kutoka Siren akaamuriwa kumsaidia kubeba msalaba. Na immediately kabla ya kusulubiwa utapata kwamba Yesu alitupwa huku na huko. Alafu ukifikiria tena kupigwa misumari ya 5 to 7 inches ndani ya mkono, ndani ya miguu, it was so painful. Ilikuwa ni uchungu sana. Alafu baada ya kupigwa misumari hizo utapata kwamba alisulubiwa. Na mtu unaposulubiwa uzito wote huenda chini. Na uzito unapoenda chini kumaanisha kwamba sehemu ya juu imebeba huo uzito wote. Na ukifikiria vizuri kwamba mikono ilikuwa imepigiliwa na misumari kwa msalaba. Alafu baada ya kupigiliwa na misumari, hiyo misumari ile pale katikati penye msumari upo pamebeba uzito wa mwili mzima chini, inaongeza uchungu zaidi. Na ndiposa nakwambia mpendwa msikilizaji, machungu Yesu aliyapitia hayawezi linganishwa na chochote humu duniani. Huenda unapitia mateso, huenda unapitia hali ngumu, pale nyumbani umelemewa, lakini hayawezi fikia machungu ambayo Yesu Kristo alipitia. Na kulingana wataalamu, kulingana vile alikuwa amesulubiwa katika kusimama kukaa, ni kama amesimama lakini uzito wote waenda chini. Hali hii kulingana na madaktari wasema kwamba inasababisha cramps kwa mwili. Unapata sehemu ya juu inakufa ganzi, ni kama usikii chochote. Na kule kufa ganzi kwa sehemu ya juu kutafanya kupumua inakuwa ni shida, unashindwa kupumua vizuri. Na vivyo hivyo basi, hali kama hizo ndizo zilielekeza kifo chake. Na utapata kwamba Yesu alijua atapitia machungu kama hayo mbeleni. Alipofika mahali akasema kwamba ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Na katika Biblia nzima tangia Yesu azaliwe alikuwa anamuita Mungu kama Baba, Baba. Lakini pale alipokaribia hali ngumu alimuita Mungu, hakumuita Baba tena, alimuita Mungu. My God, why have you forsaken me? But earlier alikuwa anamuita my Father, sasa anamuita my God, kuonyesha kwamba alijua uzito uliopo mahala pale. Najaribu kuangalia Yesu naye ilibidi amuite Mungu Baba, my God. Akamuita my God, Mungu wangu, kuonyesha uzito ya hali ya mambo yalivyokuwa. Kwa hivyo tunapotafakari ama tunapofikia msimu kama huu, mpendwa msikilizaji, ni hali ambapo tunakumbuka mateso ya Yesu Kristo, ambapo alipitia mateso zaidi ya vile ambavyo labda unadhania. Alipitia machungu mengi sana, lakini akapata kuyavumilia yote. Na kwako wewe ambaye hujaokoka, kwako wewe ambaye una take everything for granted, na kwambia wakati ni huu. Yesu angepitia hayo bure tu, na kama hujaokoka basi inamaanisha alipitia hayo yote bure tu. Hakikisha kwamba njia zako ni sawa na Mungu. Tunapoadhimisha msimu huu wa Pasaka, si kukula na kunywa tu, hakikisha kwamba njia zako ni safi. Unaporudi kutenda dhambi, ni kama unamrudisha Yesu katika hayo yote ambayo aliyapitia, ambayo ni mateso makuu sana. Kwa hivyo fikiria zaidi unapokumbuka mateso haya. Amekuwa ni mie wako VMM, ukipenda Victor Mandala, nakwambia unaposherehekea Pasaka hii, Mungu akutende wema, na kumbuka kuwaza zaidi kuhusiana na maisha yako, maana usipompatia maisha yako huenda. Na kumbuka yote haya aliyapitia kwa ajili yako. So think twice if you're not yet born again. Give your life to Christ na atakusaidia katika hali zote. Shalom, Mungu akutende wema katika makala. Tuadiane tena wakati mwingine. Amen.
Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati unapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.